Madaktari unaendelea kutikisa huduma za afya katika kaunti ya Kiambu huku wagonjwa wakikosa huduma muhimu katika hospitali za umma. Madaktari wamesema wanapigania mazingira bora ya kazi, malipo ya haki na upandishwaji vyeo, wakidai kuwa serikali ya kaunti imepuuza maombi yao kwa muda mrefu.
Kitu ya kwanza wanafanya mbia juu kitu kama watoto, watu wengi sasa wanakosa mandawa, wanakosa yani kutibiwa, madaktari juu wamegoma. Sasa tunaomba vizuri kabisa, hata kama juu ya hii serikali juu mandawa hakuna, madaktari hakuna, watoto ndio hao wanagonjeka, hata kuna kitu ambayo yenye wanaweza pata.
Hali hii imesababisha wagonjwa wengi kutafuta huduma katika hospitali binafsi na wengine kusalia bila huduma yoyote. Baadhi ya wakazi wameeleza hofu kwamba maisha ya wagonjwa wanaohitaji huduma za dharura yako hatarini.
Wengine wako na uwezo wa kulipa private, lakini na wengine hawana uwezo wa kulipa hiyo private. Wengine unaona wanasumbuka sana na wanateseka sana juu hawana hiyo uwezo ya kulipa private.
Viongozi wa chama cha madaktari wamesema kuwa hawatarudi kazini hadi pale serikali ya kaunti itakapokubaliana nao kwa maandishi juu ya madai yao. Kwa upande wake, serikali ya kaunti imetoa wito kwa madaktari kusitisha mgomo na kuendelea na mazungumzo, ikisema kuwa mgomo huu unawaumiza wananchi wa kawaida zaidi.
Wakae chini waongee na madaktari, wasikizane ya warudi job.
Walete madawa, madaktari warudishe madaktari na warudi walipe madaktari kama wajalipwa. Juu sasa tukikosa health, hiyo ni kitu mbaya sana.
Mgomo huu umeibua mjadala mpana zaidi kuhusu changamoto zinazokumba sekta ya afya nchini, hasa katika kaunti zinazokabiliana na uhaba wa rasilimali na wafanyikazi. Madaktari wamesema kuwa hawatarudi kazini hadi pale madai yao yatashughulikiwa, huku serikali ya kaunti ikitaka warejee wakisubiri mawasiliano. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, Kiambu County, jina langu ni Lois Yekonyo.